Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tetesi ni tetesi, tetesi zinaendelea kuwa tetesi tu kwenye maisha ya Mtanzania na maisha ya mtu ambaye yuko nje ya Tanzania pia. Still bado watu wataongea chochote wanachojisikia wao kuongea. Hilo bwana lisikupe shida sana. Harmonize hapa hapa Mwendokasi Online TV. Tetesi zinasema kuwa Harmonize huenda akawa na fedha nyingi sana kuliko Diamond Platnumz. Harmonize huenda akawa ni mtu mwenye mkwanja mrefu zaidi ukimlinganisha na bosi wake. Bwana Harmonize ameamua kuiweka wazi hii, akasema kuwa watu waachane na rumors ambazo zimekuwa zikiongelewa sana mitaani kwa sababu hakuna ukweli katika hilo jambo, na Harmonize kwake anamchukulia Diamond Platnumz kama mzazi tu, achilia mbali tu swala la umri ukaribiana ama swala la wote kuwa vijana. Na the biggest story ambavyo inaendelea iko namna hii hapa. Msanii kutoka WCB ambaye ni Harmonize amefunguka juu ya tetesi za kumiliki mkwanja mrefu kumzidi Diamond Platnumz. Mwimbaji huyo amefanya vizuri kwa ngoma ya Kwangwaru ambayo inamshirikisha yeye pamoja na bosi wake Diamond Platnumz. Ameambia Radio 5 kuwa hizo stories zipo tu mtaani ila hazina ukweli wowote ule. Diamond kwa Harmonize ni kama mzazi, hakuna Harmonize bila Diamond. So mimi hata iweje atabaki kuwa Diamond. So hizi ni story ambazo zipo mtaani tu. Harmonize alifunguka na kuweza kusema hivyo. Ngoma ya Kwangwaru ambayo ni ya kwangu Harmonize nikimshirikisha Diamond imekuwa ni ngoma ya pili kufanya naye baada ya ngoma ya kwanza ya Bado ambayo tulitoa mwaka 2016. Bilhaz Bilioni ambaye nimejaribu kufuatilia hii story pia nikagundua baadhi ya vitu vichache ambavyo viko kwenye hiyo jambo. Ukiachilia mbali management ya WCB, achilia mbali wale ambao ni manager na watu wengine ambao wanafanya kazi ndani ya WCB, still bado Harmonize ni moja kati ya watu ambao wana mkwanja mrefu sana ndani ya WCB. Tukimwacha the big boss Nasib Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, Harmonize ndiye mtu ambaye anafuatia kwa kuwa na fedha nyingi sana ndani ya WCB. Achilia mbali wasanii wengine ambao pale ndani, of course huyu ndio mtu ambaye anachukua nafasi ya pili kwa kuwa na fedha nyingi. Juzi tuweza kuangalia kuwa ni mtu ambaye alikuwa na tour zake binafsi, achilia mbali na tour zile ambazo anazifanya kwa ajili ya music. No, ilikuwa ni tour ya kutembelea hifadhi mbalimbali za Tanzania akiwa yeye pamoja na mamake akisindikizwa na mpenzi wake ambaye ni Sara kwa sasa hivi. Harmonize ameweza kukiri, na pia hii Hasbillion pia naweza nikaisema kama ilivyokuwa ndo mtu pekee ambaye anamfuatia Diamond Platnumz kutoka WCB kwa kuwa na fedha nyingi sana. Una comment nini kuhusiana na hizi tetesi za Harmonize kufananishwa na Diamond Platnumz? Ni kipi ambacho Harmonize anakosea ama ni jambo gani ambalo linamfanya aweze kufananishwa zaidi na bosi wake Diamond Platnumz, na ni kipi ambacho unahisi akikiacha huenda akawa yeye kama yeye? Bilhaz Bilioni of course ndo majina yangu, na kama huja subscribe channel yetu hii ya Mwendokasi Online TV, fanya hivyo kisha bonyeza alama ya kikengele ambayo itajitokeza hapo, ili kila habari ambayo tutakuwa tunaiweka basi unakuwa wa kwanza kuipata. Hasbillion ndo majina yangu, of course. I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.